Amani kwako mtazamaji wa Gift Online TV. Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa kwenye Zoom Sport tukiweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa siku ya leo tuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ndo kubwa kuliko ambalo ni kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezo wa pili, mchezo wa marudiano ambao utaweza kupigwa pale katika dimba la Amani kule Zanzibar. Tutaweza kufahamu vema hapa ndani ya Zoom Sports. Lakini tutaweza kufahamu jambo la pili ambalo ni athari gani zitaweza kuwakuta kikosi cha wanajangwani. Kwamba kuelekea msimu huu mwishoni mwishoni kidogo kama wanaterereka hivi kutokana na wachezaji kuweza kumaliza mikataba yao, lakini wale wachezaji ambao ndio ambao ni wazuri kama ndo wanaondoka hivi, tutaweza kujuza kwamba ni kipi ambacho kitaweza kuwakuta wao kutokana na kuwakosa wachezaji wao ambao ni mahiri ambao walikuwa wamezoeana, au ndo ile wataweza kuanza kujenga timu, itakuwa vipi? Tutaweza kufahamu hapa moja kwa moja ndani ya Zoom Sport. Cha msingi bonyeza alama ya kengele hapo au neno subscribe ili uweze kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Cha msingi ni hicho tu. Ili uweze kupata taarifa zetu bonyeza neno subscribe, alafu uweze kusubscribe upate taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa naye Ricky K Mane hapa, mchambuzi wa soka, kiweza kutujuza mengi kweli kweli. Ricky K Mane, habari za wakati huu?
Bana, habari za wakati huu ni nzuri. Natumaini mambo ni mazuri, sijajua kwa upande wako wewe ndugu yangu.
Mimi niko poa.
Mm.
Kuna clip moja hivi ilikuwa inatembea tembea bana, mbuzi wakiwa wanapanda kwenye kamtumbu fulani hivi.
Mm.
Kidogo ungeweza kuniambia kwamba kinaashiria nini kwa sababu
Hizo zote tunasema kwamba ni ule utani wa hizi timu za Kariakoo na furaha ya Bongo.
yeah.
Wabongo waga siku zote tunapenda utani.
Utani
Wabongo tunapenda vitu ambavyo havipo serious.
Ndio.
Na hii ndio falsafa yetu sisi wa Tanzania, kiasi ya kwamba tumekuwa tukienda mbali mpaka kuwashtua watu pia kutoka nje ya ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Kwa kile ni kama kibwagizo, namna ambavyo zile mbuzi zinaonekana kupanda boti na kwenda Zanzibari.
Kibwagizo hiyo. Ndio. Au
Yote kwa yote inatokana na namna ambavyo ile mechi ya dabi ilivyoahirishwa. Watu wakazungumza kwamba kwenye yale mabasi kulikuwa kuna mbuzi ndani yake.
Kulikuwa kuna mbuzi kule.
Kwa vile vyote ni vibwagizo tu, au tunaweza kusema kwamba namna ya kumtoa pia mpinzani mchezoni.
Ndio.
Kwa vitu kama hivi pia vinakuwepo, na nyingine pia ni kama hizo nilizokuambia kwamba kejeli.
Sawa, pengine kabla tujasonga mbele kuelekea mchezo huu ambao tunaweza kujadili kwa siku hii ya leo, tuweze kufahamu kwamba kwa nini sio kwa Benjamin Mkapa na kupelekwa Zanzibar kwenye dimba la Amani?
Yeah. Kwa nini?
Kwa nini sio dimba la Mkapa na mchezo kuweza kupelekwa Zanzibar kwenye dimba la Amani?
Sasa hiyo ni kwa upande wa CAF wenyewe, wao ndo wanaamua kuona kwamba sehemu ipi itakuwa sahihi fainali iweze kupigwa na kuwa na tahadhari zaidi kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye hatua ya robo fainali.
Ndio.
Tuliona mvua ilinyesha, mwisho wa siku tukaona mechi ikawa sio nzuri kutokana na lile dimba ambalo lilivyoonekana, jinsi ambavyo lilionekana kama limechimbika chimbika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa CAF wakaona kuna haja ya kupeleka mchezo kule Zanzibar, lakini katika ile watu hawapaswi kuwalaumu CAF wenyewe, bali sisi pia Watanzania tunapaswa kujilaumu kwa nini hatujiandai mapema kuwa tayari katika wakati wote.
Ndio. Lakini kabla ya hapo watu walisema kwamba dimba lilikaguliwa na likawa liko vizuri.
Yeah.
Kwa nini sasa imekuwepo tena ni kuhamishwa huko?
Mm.
Na pengine pia hata naibu waziri wa michezo aliweza kuzungumza kuhusiana na swala zima kwamba mambo yako vizuri katika dimba la kwa Mkapa, lakini pengine tena tumesikia kule.
Mm. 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 Mm.
Tuache hapo mbele.
Mm. Mm.
Umezungumza kwamba tunapaswa kulaumiwa sisi kutokana na viwanja pia kuweza kutokuwa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Nije kwenye swala ambalo linaweza kuwakumba wengi.
Mm.
Wamesema kwamba tiketi zitatumika katika siku ya Simba Day.
Yeah.
Pengine mashabiki wa RS Berkane ambao walikuwa wamekata kwa ajili ya tiketi zao, vipi kuhusiana na hao? Ni mashabiki wa Simba?
Ya, kuna mashabiki wa Simba, kuna wengine pia sio mashabiki wa Simba. Lakini anayehusika na mchezo akiwa yuko nyumbani ni Simba Sports Club.
Ndio.
Maana kwamba wao ndo wanaohodhi hii fainali ya pili. Kwa maana kwamba kwa asilimia kubwa, kwa namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba walivyotoa maelekezo kuelekea kwenye mechi ya dabi, kuelekea kwenye mechi ya Simba Day, maana kwamba Hapa wamefanya njia sahihi kwa ajili ya kuwaridhisha wale mashabiki, lakini mashabiki lengo lao kubwa ilikuwa ni fainali.
Ndio. Ndio.
Fainali ambayo tunaona kwa upande wangu mimi nasema kwamba Simba, mashabiki, viongozi wa Simba ni kwamba hawajawatendea haki mashabiki wao, kwa sababu hii taarifa CAF walitoa mapema, lakini wao wakaendelea kuwasisitiza mashabiki waendelee kukata tiketi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ili hali kwamba tayari walikuwa wameshapata taarifa CAF kwamba uwanja utakuwa ni kule kwenye dimba la New Amaan Stadium.
Ndio. Tiketi ya. Ndio.
Yote hii ni kwamba waliamini kwamba inaweza ikabadilika, lakini katika utaratibu wa CAF ni kwamba mechi za hatua hizi, fainali, nusu fainali, ikishapangwa mipango haiwezi kubadilika pasipokuwa na sababu ambazo zenye mashiko na msingi.
Ndio.
Kwa hiyo Simba walipaswa kuhakikisha kwamba wanawaeleza mashabiki wao ukweli. Kwa hiyo katika hili mimi naweza nikawalaumu pia viongozi wa Simba kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuna namna ambavyo naweza kuwaelewa kwamba waliamini kwamba wanaweza wakafanikiwa katika kile ambacho wanachokilenga. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki ndio wataishia kulalamika, lakini ndio jambo limeshatokea, hakuna namna, inabidi wawasikilize viongozi wa Simba kwamba wanapaswa kuzitumia tiketi katika wakati gani. Kwa hiyo watasubiri mpaka mwezi wa 8.
Sawa, kuelekea mchezo wa marudiano, mchezo wa pili ambao unaenda kuchezwa dimba la Amani kule Zanzibar.
Yeah.
Berkane ana uzoefu wa kuingia fainali, Simba naye ndo huyo yupo. Kwa uzoefu ambao amekuwa nao Berkane kwa mfululizo, tofauti na Simba kuingia katika fainali, kunaweza kuwaathiri Simba kwamba kuwa na mashaka kwamba huyo ameweza kuingia katika fainali kadhaa, kuweza kuwaathiri wale kutoweza kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano.
Yani katika staili ya aina namna ambavyo mechi ilivyo, hii ni mechi ambayo tunasema ni ngumu sana.
Ndio.
Mechi ambayo pia imeleta taswira nyingine tofauti, namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyokuwa wanaitazama klabu yao, lakini namna ambavyo Simba wamepita katika nyakati mbalimbali kwenye michuano ya CAF.
Ndio. Ndio.
Quality ambayo ameonyesha Berkane hususan katika mashindano haya ya CAF, lakini kwa msimu huu, lakini namna ambavyo pia wamecheza fainali ya mkondo wa kwanza pale Morocco, tuliona namna ambavyo walifanikiwa kuwamiliki Simba katika kila engo. Tukaona kwamba kuna mali ilifika kwamba watu wakaona wachezaji wa Simba kwamba hawana kitu kingine cha ziada cha kufanya katika ule mchezo.
Ndio.
Yote kwa yote ilikuwa inatokana na nini? Ilikuwa inatokana na namna ambavyo Berkane walivyokuwa wameingia mchezo.
Ndio.
Lakini pia namna ambavyo walifanikiwa kwamba ndani ya dakika 20 tunawapress hawa tunapata bao, na hatimaye wakafanikiwa ndani ya dakika 15 kuweza kufanya kupata mabao haya mawili.
Ndio.
Maana kwamba ile ilitosha tayari kuwaathiri wachezaji wa Simba. Ndio maana tuliona katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba waliingia kwenye wakati mgumu sana, na hatimaye kipindi cha pili kidogo ndo tukaona sasa kila mchezaji akawa anaonekana sasa yuko active uwanjani, lakini bado quality ya kikosi cha Berkane ilitosha kuwadhoofisha Simba, ilitosha pia kuwaonyesha kwamba Simba hawana kitu kingine cha kufanya.
Ndio. Kwa amerejea.
Ukimtazama Elia Mpanzu kuna sehemu alishikwa, ukimtazama Kibu Dennis alishikwa, ni walikuwa hawana namna, walikuwa hawana option, maana kwamba kila mara walikuwa wanapresiwa, kila mara walikuwa wanalazimishwa kufanya makosa, kila mara walikuwa wananyimwa nafasi ya kukaa na mpira.
Yeah.
Maana kwamba Berkane ni quality, yani ukweli uko hivyo kwamba Simba wako kwenye wakati mgumu, yani wako kwenye wakati mgumu, na sio mgumu tu bali mgumu sana, kutokana na mpinzani ambao wanakwenda kukutana nao, lakini pia kutokana na uwanja ambao wanaokwenda kuutumia. Uwanja wa New Amaan Stadium ni uwanja ambao kidogo ni mdogo tofauti na uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndio. Ndio. Wa Mkapa.
Staili ambayo wanaocheza Berkane ni staili ambayo ni nzuri katika viwanja kama hivi, maana kwamba ni timu ambayo iko speed, inapenda kufanya transition za haraka, maana kwamba namna ambavyo Simba wanakwenda kuingia uwanja au kwenye huu mchezo, maana kwamba auwapi wanda mpana wao kuweza kukimbia kutokana na mpinzani pia ambayo wanakwenda kukutana naye, lakini pia ufinyu wa lile eneo linampa nafasi zaidi Berkane kwa staili ambayo wachezaji wake namna ambavyo wanakimbia inakuwa ni haraka zaidi kufika kwenye lango la mpinzani, tofauti na ambavyo ingekuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, maana kwamba tayari advantage kubwa kwenye huu mchezo kwenye eneo la uwanja lina favor zaidi Berkane katika staili ambayo wanayoicheza.
Ndio. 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 Wanacheza.
Simba Berkane, kuna utofauti ambao uko Simba wanaonekana wako bora kwenye renki za CAF, wako nafasi ya 4, wanaonekana wameizidi Berkane, lakini tukija kwenye uhalisia wa quality kwa hivi sasa Berkane amemwacha Simba mbali sana katika staili ambayo wanacheza kwa msimu huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo lazima tuweke tutofautishe. Simba ndio kaizidi Berkane katika renki, lakini katika renki haimaanishi kwamba ndio ambao unaenda kuamua mchezo.
Ndio.
Hii renki ni kutokana na misimu hii ya karibuni, zile pointi ambazo umeweza kuzikusanya ndizo ambazo zinakufanya ukae pale. Lakini sasa tunakuja kwenye uhalisia wakati huo, current performance, kwa huo muda, je, unafanya nini? Berkane wanaonekana wako bora kuliko Simba Sports Club.
Simba, yeah.
Pale unamzungumza mtu kama Mamadou Lamine Kamara ambaye aliwatawala Simba kabisa katika ule mchezo katika kila engo.
Ndio.
Maana kwamba huyu alikuwa na madhara kuliko mchezaji yoyote ule.
Yoyote.
Sasa kuna mchezaji mwingine ambaye alikosekana kwenye ile mechi iliyopita, Basene. Ni moja kati ya mchezaji ambaye anafunga mabao kweli kweli. Ana wastani, amehusika kwenye mabao 4 kwenye michuano ya CAF.
Ndio.
Amefunga mabao 3, ameassisti, ana assist moja. Maana kwamba ni mchezaji mwingine ambaye ana impact kwenye kikosi cha Berkane, ambapo kwenye mechi hii atakuwepo. Lakini kuna beki nambari 2 kwenye ile mechi iliyopita alikosekana, ambaye huwa mara nyingi anaanza kwenye kikosi cha Berkane, lakini kwenye ile mechi hakuwepo.
Ndio.
Mechi hii anaonekana yupo tayari, wamesafiri wamekuja wote kwa pamoja. Lakini namna ambavyo Berkane wamekuja pia kwenye ardhi ya Tanzania, wamewahi.
Ndio.
Kumbuka jana usiku ndo wameingia, kwa maana kwamba wanajipanga kuhakikisha kwamba siku ya Jumapili wanazoea hali ya hewa, lakini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri upande wao, waweze kuimaliza vizuri mechi. Na Berkane inaonekana ni timu ambayo wakiwa nyumbani wanaomaliza mchezo, wakiwa ugenini wanakuja na plani nyingine ya kuhakikisha kwamba wakuruhusu pate mabao.
Ndio.
Wao kama wakipata bao moja ni sawa, wasipopata lakini wanakilinda kile ambacho chako wako nacho. Maana kwamba hii ni game plan nyingine ambayo tunakwenda kuiona kwa Simba Sports Club, ni game plan nyingine ambayo tunakwenda kuiona kwa Berkane. Kwa hiyo Simba wana msalaba mkubwa mno. Hii tunabeba, ndio wanaweza wakabeba, sikatai, lakini siwaoni wakienda kubeba kutokana na namna ambavyo mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye, lakini pia mazingira ambayo wanaenda kuichezea hii fainali, plani ya Berkane, plani ya Simba, wote wana plani ambayo ni sawa, lakini je, quality inaruhusu kwenda kuamua mchezo?
Ndio.
Hapo tu ndio shida inapoanzia.
Plani tu ndiyo itakayoamua mchezo. Moja kwa moja mtazamaji, tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideoni wa Maili City. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry moja kwa moja, kama unatoka Moshi mjini, utapanda gari inayoenda Maili 6, utashukia mashine, utarudi nyuma kidogo, utaona kibao cha Mlima Moria Ministry, alafu utashuka na barabara hiyo, utakutana na kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Kama unatokea Arusha, unatokea Boma, utashukia kituo cha mashine ambacho hicho kituo kiko mbele kidogo ya kituo cha Maili 6. Utavuka barabara, utasogea mbele, utaona bango la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na hiyo barabara utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu na Jumatano ni kuanzia majira saa 8 mpaka majira ya saa 11 za jioni, lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Moja kwa moja tupo kwenye Zoom Sport. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV. Eric Kimani, tumalizie kwa upande wa Simba hapa kwamba mchezo unaenda kuchezwa. Yapi ambayo Simba waliweza kufeli kuelekea kupita mchezo uliopita na kuelekea mchezo huu, yapi ambayo wanapaswa kufanya ili kutokurudia makosa ambayo walikuwa wameyafanya katika mechi iliyopita?
Mechi iliyopita kosa Simba ambalo alifanya ni kumwacha Mamadou Kamara, Mamadou Lamine Kamara kufanya kile ambacho alichokifanya.
Ndio.
Namaanisha kwamba namna ambavyo walimwacha huru aweze kuichezesha timu, aweze kusogea mpaka eneo la juu, akisogea na madhara, lakini namna walimwacha huru aweze kukata ule umeme kwa uhuru ambao anaojisikia yeye, maana kwamba ni mchezaji ambaye aliachwa huru sana katika ule mchezo.
Ndio. Ndio.
Kitu kingine ambacho Simba walishindwa kukichunga kwenye mechi dhidi ya Berkane ni zile dakika 20 za kipindi cha kwanza, ambapo kwa upande wa Berkane ukifuatilia hata mechi nyingi za nyuma kwamba ndani ya dakika 20 ukishindwa kuwadhibiti hapo lazima watakuadhibu.
Ndio.
Maana kwamba Simba hapa ndo walishindwa namna ya kucheza na Berkane kwa dakika 20 za kipindi cha kwanza.
Ndio.
Dakika 15 walikuwa tayari washapata mabao mawili. Maana kwamba Simba walishindwa kucheza na Berkane katika dakika hizi, dakika ambazo ni za hatari. Kiasi ya kwamba kwa upande wa benchi la ufundi hapa tunawalaumu walishindwa kuwastadi vizuri Berkane katika hizo dakika.
Ndio.
Lakini pia kumwacha Mamadou Doumbia, Mamadou Kamara kucheza vile kwenye lile eneo, ili hali kwamba alishaonyesha mpaka kwenye mechi ya nusu finali, mechi ya robo finali, katika staili ambayo alikuwa anacheza dhidi ya Constantine, alionyesha kabisa ni mchezaji ambaye akiachwa huru ana uwezo wa kuifanya timu kuwa na balance, lakini anaifanya timu inakuwa ni hatari kwenye eneo la ushambuliaji, kitu ambacho Simba pia walirudi wakarudi wakapita kule kule ambapo walipopita Constantine.
Ndio.
Na tofauti tu ni kwamba Constantine waliruhusu mabao mengi zaidi, lakini wao Simba wakaruhusu mabao ambayo ni machache, ambapo yeye Kamara namna ambavyo aliachwa ule uhuru ndio ambao ulikuwa na madhara kwa Simba Sports Club. Lakini pia kitu kingine ambacho Simba walikifanya, walikikosea kule Morocco ni kupata bao la ugenini.
Ndio.
Hili ni kosa kubwa ambalo Simba walilifanya pale Morocco.
Nilifanya.
Walipaswa kupata bao ambalo lina advantage kubwa sana. Ukiwa na bao la ugenini kwenye michuano ya CAF lina nguvu kubwa sana. Maana kwamba Simba wangekuwa wamepata bao moja tu, hata kama mechi ingekuwa ni tatu, hata kama mechi ingekuwa ni 3-1, hata kama wangepigwa chuma tatu wakapata bao moja, lingekuwa lina nguvu sana kuliko 2-0.
Ndio. Moja. Ndio.
Kwa wangepigwa tatu wakapata bao moja au 2-1, ingekuwa na nguvu, kwa maana kwamba leo hii tungezungumza kwamba Simba kwa Mkapa akishinda 2-0, kama ingekuwa labda ni 3-1, akishinda 2-0 ameenda kwenye hatua, amechukua kombe. Lakini kwa namna ambavyo wamefungwa 2-0, staili ambayo wanaocheza Berkane, namna ambavyo Berkane wako bora kwenye safu ya ulinzi, lakini namna ambavyo Berkane wako bora kwenye safu ya ushambuliaji, hapa ndo ugumu wa Simba upo kuelekea kwenye hii mechi.
Ndio.
Maana kwamba najaribu kuifikiria Berkane alafu najaribu kuifikiria Simba namna ambavyo wanapata nafasi kwenye lango la mpinzani, wanashindwa kutumia nafasi ambazo wanazozipata. Lakini najaribu pia kuifikiria Berkane namna ambavyo wako bora kwenye eneo la kwenda kushambulia.
Ndio.
Simba wawafunge Berkane mabao 3-0 pasipo Berkane kupata bao hata moja. Hapo naona kuna ugumu katika huu mchezo.
Moja, yeah.
Sioni kitu kama hicho kwamba Simba afunge mabao 3 alafu Berkane asipate walau hata bao moja, ni ngumu naiona hiyo.
Moja, yeah.
Kwa hiyo naona kuna ugumu wa Simba kufunga mabao hayo matatu, lakini pia kuna ugumu wa Simba kuzuia Berkane asipate bao.
Ndio. Berkane
Maana kwamba Berkane ni mtu bora kwenye eneo la finishing, lakini mtu bora pia kwenye eneo la kudefense.
Sawa, moja kwa moja tuelekee katika taarifa ya pili ambapo ni kuelekea mwishoni mwishoni mwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kikosi cha Young Africans kimekuwa na wimbi la kupuputika kwa wachezaji wa kikosi hicho. Eric Keyman, nianze kwako kwanza, italeta athari gani? Tunaona Aziz Ki huyo, Mzize sasa hivi tumeanza kusikia sikia, bado kidogo tunasikia Musonda. Italeta athari gani kwenye kikosi cha Young Africans?
Young Africans naona kaburi wanapaswa kuliandaa mapema. Kaburi lao wanapaswa kuliandaa mapema. Kama uongozi hautakuwa makini katika hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kama neno kama Uongozi hautakuwa makini katika hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa.
Kama Ndio.
Hapa ndo nyakati za kujua uongozi bora wa Young Africans uliopo madarakani katika hili. Je, wana ubora kwa kiasi gani? Ni vizuri kumuuza mchezaji na kupata hela. Sioni kama kuna kosa kuuza mchezaji kama Aziz Ki ambaye tayari ameshaonyesha kiwango bora kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wanahusishwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Hapa tunamzungumzia Clement Walidi Mzize, lakini pia tunamzungumzia Duke Abuya, tunamzungumzia pia goalkeeper Djigui Diarra. Hao ni wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia kuna wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni na mpaka hivi sasa bado haijafahamika hatima yao. Hapa tunamzungumzia Pacome, tunamzungumzia mtu kama Khalid Aucho, unamzungumzia mtu kama Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama.
Ndio. Chama.
Hawa ni wachezaji ambao pia mikataba yao inaelekea ukingoni. Sasa kwa nini nazungumza namna hii? Hapa ni wakati ambapo Young Africans wanapaswa katika eneo la uongozi kukaa chini na kutulia na kujua wanafanya nini, pesa ambayo wanaipokea, wanakwenda kusajili wachezaji wa aina gani, wachezaji wa quality gani. Manake watu watahitaji kuiona Young Africans ikiendelea pale ilipoishia na si kurudi nyuma.
Nyuma.
Maana kwamba wanapaswa kumsajili mchezaji mwenye quality saizi ya Aziz Ki ama zaidi ya Aziz Ki, kwa maana kwamba wachezaji wenye quality zaidi ya hawa wanaondoka ama katika standard ya hii ambao hawa wanaondoka kwenye timu.
Ndio.
Kwa maana kwamba hapa nazungumza kwamba ni kama gambling pia vile vile, wanaweza wakaja wachezaji ambao ni bora, lakini pia wakashindwa kushape na timu na hatimaye uko na timu ikafanya vibaya. Kwa maana kwamba niwakumbushe tu watazamaji wa Gift Online TV kwamba namna ambavyo mabadiliko yanakuwepo kwenye timu hili halikwepeki.
Ndio.
Tunaona City namna ambavyo walikuwa bora kwenye hii misimu iliyopita, msimu wako Hoi bin Taban. Unaona pia kuna nyakati ambazo kama FC Barcelona wanapitia, lakini pia Real Madrid wanapitia. Hii ni kawaida katika soka. Simba Sports Club walifanya bora katika misimu minne. Baada ya misimu minne kufanya bora, Chama, Luis Jose Miquissone wakaondoka, ikapotea mpaka ile wanajitafuta.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni wakati wa Young Africans, inaonyesha kwamba ile project imefika mwisho, namna ya kwenda kuianza project nyingine. Kwa kuna kufeli, kuna kuendelea.
Nahitaji ndio hapana tuweze kumaliza maana muda nao umetutupa mkono. Ni kusema kwamba soka la Tanzania ipo Simba na Yanga katika kupata ubingwa.
Ndio inafahamika.
Ni Simba na Yanga, sawa.
Ya.
Kwamba kupata ushindi ni mfululizo kati ya Simba na Yanga, kwamba mitatu Yanga na Simba.
Ndio, kutokana na namna ambavyo timu zetu za ligi kuu Tanzania bara zilivyo, ndo ligi yetu.
Ni mfumo umejengewa au ni ubora wa vikosi?
Ni ubora wa vikosi vya Simba na Yanga tofauti na hivi vingine.
Sawa. Ni ubora wa kikosi vya Simba na Yanga. Na mtazamaji wa Gift Online TV, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada, lakini usiache kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa kwenye chaneli yetu ya Gift Online TV. Lakini kumbuka ili uweze kupata taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza, usiache kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza. Kwa siku ya leo nadhani umeshiba, umepata mengi ya kushiba kwenye michezo. Nikutakia wakati mwema. Kumbuka kwa nami Tobias Kisima, lakini kwa naye mchambuzi hapa Eric Keyman mwenye leseni ya FIFA kabisa.
Bana, shukran.
Sawa, bye bye.
Okay.